Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe kandi
Bwana Yesu asifiwe tena.
hari impamvu ndirimvye agakorasi
There's a reason that I'm singing this chorus.
bivanye n'urugendo rwa mama ukungene rwagenze.
Kwa sababu ya safari ya mama jinsi ilivyoenda.
Imyaka mawe yagwaye
Miaka yote mama alikuwa anaugua.
dufise ibishingantahe vyinshi vyiwe,
Tuko na ushuhuda mwingi kutoka kwake,
ariko ntitwobimara vyose.
lakini hatuwezi kumalizia yote.
Ubwa mbere ngo mashimire Imana yo mw'ijuru
Cha kwanza nataka nishukuru Mungu wa juu
yabonye yuko twese twakoranira kuri uno munsi hano gusezera umuvyeyi wacu.
ambaye yeye ameona kwamba ni vizuri tukusanyike sote kwa kuaga wa kwetu.
Nkashimira Imana yuko twese twahashishe amahoro.
Nashukuru kwa wote ambao tumefika salama.
Nkongera gushima Imana
Nashukuru Mungu tena
kubona yaremeye mama akadukuza tukagira ikigero tugezeko,
kwa kuwa Mungu ameongoza mama kutulea na kufika mahali tupo.
kuko mama agiye adusize dukuze,
Mama ameondoka akituacha tuko watu wazima,
ariko ku muvyeyi turacara abana gose, tuguma turi abana bato.
lakini katika mzazi tukingali watoto.
Ndashimira Imana ko yaduhaye gutegura uru rugendo rwa mama.
Nashukuru Mungu kwa sababu ametuandaa katika hii safari yake.
Mama agwaye, tugomba tuko turategura urubanza rw'umukazana wa kabiri,
Wakati mama alianza kuugua, tulikuwa tunajiandaa katika sherehe ya harusi ya mtoto wa pili.
ariko nditegura kugera mu gihugu gutembera,
Nilikuwa najiandaa kwenda Burundi kwa kutembea.
ndabona indoto,
Nikaona ndoto.
mbona umuryango twicaye abana
Nikaona watoto sote tumekaa
turiko turasezera mama aho yari aryamye ku gitanda,
tukiwa tunamwaga mama penyewe alikuwa analala.
nkabona n'abandi nyene inshuti baguma baza gusezera, baza kumusezera.
Nikaona ndugu na jamaa wakija wakiaga.
Iyo ndoto utwo nyene nivyo nabonye muradusezera gusa, nta bindi nabonye nasubiye kubona.
Hiyo ndoto ndo nimeona sisi tukiwa tunaaga.
Iraguma ngaho.
Ikakaa hapo.
Rero mama amaze kongera kugwara kandi vyanse,
Wakati mama aliugua tena,
ndibuka naragiye kumuraba mu nzu,
nakumbuka nimeenda kumwangalia nyumbani.
nsanga ariko aravuga,
Nikakuta akanaongea.
aravuga ngo ngomba kugenda muhira.
Akasema mimi nataka kwenda nyumbani.
Ndamubwira ma uri muhira, ngaha ni muhira.
Nikamwambia mama, uko nyumbani, hapa ndo nyumbani.
Aguma avuga ngomba kugenda muhira.
Akasema tena mimi nataka kwenda nyumbani.
Arongera aravuga ati nimushire ku gitanda canje,
And then akamwambia kwamba muniweke katika kitanda changu, nataka nilale katika kitanda changu.
ngomba kuryama ku gitanda canje. Ndamubwira ma uryamye ku gitanda cawe.
Nikamwambia mama, unalala kwenye kitanda chako.
Ndamubwira papa ivyo mama aravuga.
Nikamwambia mzee ambayo mama akanasema.
Papa agize amaze iminsi avuga utwo tuntu.
Na mzee akasema ni kweli anapita wakati akanasema mambo kama hayo.
Rero twe sinamenye yuko ari muhira, urumva muhira nyene mwijuru. Imana ishimwe.
Na mimi sikuelewa kwamba nyumbani alipokuwa anaongelea ni mbinguni.
Kugira ndavyemere neza,
Chenye kilinithibitisha ili nivikubali vizuri.
ndashimira Imana yo mwijuru,
Nashukuru Mungu wa juu
aho kuko dusenga abantu, iyo dusenga Imana iratubwira duhishura byinshi.
kwa wale wa kina maombi, kuna baadhi ya watu ambao walipata.
Imana yaratubwiye iraduhishurira nyene mu mabanga yuko dukeneye kumufasha kwitegura.
Mungu akatuambia vizuri, inabidi tumsaidie kujiandaa.
Kumufasha kwitegura, murazi umuntu yagwaye umwanya muremure ariyumvira, akihebura, akidodomba, akagomba ico yokora ntibikunde, ugasanga umutima ariyumvira ibintu byinshi, aba amaze kuva mu rutonde rw'Imana.
Na nyinyi mnajua mtu akiugua kwa muda mrefu anakuwa na yale mawazo, anakata tamaa, anawaza na atakuwa tu kujiandaa.
Ivyo bimaze kuvugwa, naciye nibuka ya ndoto yo kumusezera.
So hiyo wakati ilisemwa nikakumbuka ile ndoto ya kuaga.
Nca numva yuko haratanguye kugera, biriko biraza, biriko biraza, umunsi wa mawe uriko uragera.
Nikasikia kwamba wakati, ngoja kwanza.
Samahani kwa kukatiza neno. Kuna mtu amepaki pale Nissan ya grey. Plate number yake ni RTF 4267. Karande 67, aende aitoe. Amepaki mbele ya mlango wa mzungu na anataka atoke. Ameshasema kama hatoki ataita polisi ndio itakaitoa. Asante. Mwenye anajua kuna hiyo gari hapo Nissan aende aitoe. Asante.
Hanyuma Imana imaze kutubwira tumufashe gutegura urwo urugendo rwiwe,
Wakati Mungu alituambia tujiandae, tumsaidie kuandaa hiyo safari yake,
irongera atubwira tumufashe dusenge kugira ngo urugendo rwiwe ruze rumere neza, ntihazogire ikintu kizibira urugendo rwiwe rumere nabi.
ikatuambia tena tuombe ili safari yake iende vizuri.
Twarabikoze nk'ikintu c'amezi 2 uko n'inusu. Iyumvira uko urasengera urwo rugendo uzi yuko umuvyeyi imbere aruhava agenda, ntivyari vyoroshe.
Tukaomba kama kitu cha miezi miwili tukiwa tunajua mtu wetu hatarudi, mnajua ni vigumu.
Amaze kugenda ku bitaro,
Wakati alienda hospitali,
twarakoze urubanza, siho yari mu bitaro.
tulifanya sherehe, hakuwepo, alikuwa hospitali.
Harageze rero abaganga baraduhamagara,
Ikafika wakati madaktari wakatuita.
baravuga bakeneye papa na jewe umwana mukuru.
Wakasema wanahitaji mzee na mimi mtoto wa kwanza.
Turagenda dusanga nyene bicaye ari benshi,
Tukaenda tukakuta wote wamekaa, wakatuambia,
baratubwira bagize ati twege abaganga twarakoze ibyo dushoboye,
wakasema kwamba sisi madaktari tumefanya vyovyote viwezekanavyo,
ariko hariho aho twege tugeza naho Imana ishobora kugereza, naho Imana ikorera ikashobora ikageza.
lakini na sisi kuna penyewe tunaishia na penyewe Mungu anaishia.
Ijambo umuganga yatubwiye mukuru,
Neno daktari alituambia,
yatubwiye tubona yuko yogenda muhira
akatuambia naona anaweza kwenda nyumbani
kubera Imana igomvye kumutora.
kwa sababu Mungu anataka kuja kumunyakua.
Ica kandi ndibuka rya jambo,
Nikakumbuka lile neno,
ndibuka ya ndoto,
nikakumbuka ile ndoto,
ndibuka ya majambo yatubwira yo kugenda muhira,
nikakumbuka yale maneno ya kwenda nyumbani, nikakumbuka yenyewe Mungu amesema,
ndibuka ivyo Imana yatubwiye. Ca tuvuga vya bintu nivyo.
nikasema vile ni kweli.
Papa wewe ntago nyene yavuga ati ntago ndavyakira.
My dad wasn't believing.
Jewe naguma ndamubwira ati nuko nyene Imana yamaze kubona ko ariko bikwiye.
Nikamwambia mzee, baba ndo hivyo Mungu ameshasema.
Nkaguma ndamuhumuriza.
Nikamfariji.
Twarakoranyije umuryango muhira turababwira ivyo batubwiye,
Tukaitisha kikao familia, tukawaambia wenyewe wamesema.
ntago byari vyoroshe kwakira.
Ilikuwa vigumu kupokea.
Umuvyeyi yaratashe
Mama kaondoka.
araza, twaza umuryango tumuraba nkuko babitubwiye ku bitaro, bagombye ati atahe muhira asezere abana, tumusezerere hamwe arangize neza.
Kama madaktari walikuwa wanaomba tu wampeleke nyumbani ili aage watoto wa familia ili amalizie vizuri.
Na niko vyagenze, abuzukuru twabaragenda bagasezera, bakayaga nawe, bakavugana nawe, twese tukavugana nawe.
Ndo hivyo vijukuu vyake walikuwa wanaenda wanamwaga, wanaongea.
Rero umunsi wo gucikana kwiwe
Wakati wa kukata roho yake
nari mvyutse,
nilikuwa naamka,
ariko jewe ndumva mubiri wanje numva bitameze neza.
lakini nasikia mwili.
Ndiko nditegura mu cumba kugira ngende muhira kuraba,
Wakati nilikuwa najiandaa chumbani ili niende kuangalia nini,
inzara numva musaza njaradodoye kuntuze ku muryango w'icumba.
nikakuta kaka yangu ako anagonga kwenye mlango wa chumba.
Agize nyaruka mawe bibonekana ko yarangije.
Anasema njoo faster, tunaonekana kwamba mama amemaliza.
Ngize nari namaze kuvyumva mu mubiri,
Nikasema nilikuwa nimeshavisikia mwilini.
kuko harageze naho numva umugongo ucitse nyene, nkumva nyene umugongo uracitse gose, ndavuga ati karabaye.
Kuna wakati nilisikia hiki kiti cha mgongo kimekatika.
Rero ndashimira Imana
Kwa hiyo nashukuru Mungu
yaduhaye aka kanya ko gusezerana n'umuvyeyi.
alitupatia huu muda wa kuaga mzazi.
Ndashimira Imana
Tunashukuru Mungu
ukuntu yahaye umutima papa wo kuguma impande yiwe.
ambaye alipatia moyo mzee kuwa karibu naye.
Papa yari yicaye impande ya mama imyaka agwaye yose,
Baba yangu alikaa karibu ya mama muda wote alikuwa naye, akaacha kazi.
araheba akazi, aravuga byose ndabihaye Imana ngo nicare impande y'umugore wanje ndabe ndamugwaze, nta wundi muntu angwariza umugore.
Akasema yote naachia Mungu, hakuna mwenye atanitunzia mke wangu.
Naho abana twagenda, ariko nyene yavuga ati ni jewe ndabikora n'ivy'iwanje,
Akasema hata watoto mko mnaenda, hii ni mzigo wangu lazima nibebe.
kuko jewe mama yagwara mfise imbanyi,
Kwa sababu mama alikuja kuuguzwa wakati nilikuwa na ula uzito.
ntivyakunda ko nkora n'ikintu na kimwe.
Haiwezekana kama naweza kufanya kitu.
Papa yarabikoze byose,
Baba yangu alifanya yote.
agafashanywa n'umukazana mukuru kuko niwe yari yamaze gushika muhira.
Akafashano, akasaidiana na hivyo hivyo.
Ndashimira papa,
Nashukuru Baba,
Imana imuhezagire.
Mungu akubariki.
Abana turagusabiye imigisha y'Imana,
Tunakuombea baraka.
turagusabiye imigisha y'Imana.
Tunakuombea baraka kutoka kwa Mungu.
Imana igusumbushe
Mungu akuzidishie.
kurya yagiriye Yobu, aba ariko nawe ikugirira.
Kama jinsi Ayubu alienda. It's okay.
Imana iguhezagire papa,
Mungu akubariki sana baba.
Imana iguhezagire
Mungu akubariki tena.
kandi iziguhe iherezo ryiza kugira uze usange mama mu ijuru,
Na tena kupatie mwisho mzuri ili uone mama.
kuko hari ico watweretse abana, wadusigiye iragi ryiza, watweretse ibintu vyiza,
Kuna vitu vingi umetuonyesha watoto zako, ukatupatia baraka nyingi.
waratweretse yuko urukundo utakunda umuntu gusa akomeye.
Ukatuonyesha kwamba upendo haupendi wowote ambao ako mzima.
Waradukundiye mawe cane, urabitwereka.
Ulitupendea mama kweli.
Waradukundiye mawe, urabitwereka.
Ulipenda mama ukatuonyesha.
Imana iguhezagire, Imana iguhezagire cane.
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Kandi natwe abana turi hano, ico wifuza turi hano,
Na sisi kama watoto wako, kwa kila ambacho utakuwa unahitaji tuko hapa.
tuzogufata mu mugongo uko dushoboye.
Tutakushika mgongo kwa lolote ambacho tutaweza.
Ntuzureke kutubaza ico ugomba, tuzogufasha uko dushoboye.
Usikate kutuuliza kwa chochote, tutakusaidia.
Ndashimira Imana yo mw'ijuru
Nashukuru Mungu wa mbinguni
yaranzaniye muramukazanje wa mbere.
akaniletea wifi yangu wa kwanza.
Imana imuhezagire.
Mungu akubariki.
Dema, Imana iguhezagire.
Wifi, Mungu akubariki.
Muramukazanje yarakoze bikomeye rwose.
Wifi amefanya maajabu.
Oh, yarabaye impande y'amawe cane.
Alikuwa karibu ya mama,
Iyo aja amusanga ari kimuga co mu nzu,
amekuja wakati ameshaanza kuugua.
urukundo yamweretse rwari rurenze rwose.
Upendo alimuonyesha ulikuwa wa kupitiliza.
Urukundo yatweretse rwari rurenze cane.
Upendo alimuonyesha ulikuwa mwingi.
Imana imuhezagire nawe.
Mungu akubariki na wewe.
Mwongera gushima muramukazanje wa kabiri,
Nikashukuru tena wifi yangu ya pili
iminsi mike yabanye na mama,
kwa muda mdogo ambaye amekaa na mama,
nawe nyene yarakoze ibyo ashoboye.
na yeye amefanya yale anaweza.
Nawe bibabaje ko ataronse umwanya wo kuyaga nawe,
Na inauma hakupata muda wa kuongea naye
kuko mawe abakazana yari yarabiteguriye cyane,
kwa sababu mama alikuwa amejiandaa kwa juu ya hao watoto.
yari yariteguriye abakazana cyane.
Alikuwa amejiandaa.
Oh. Ndibuka yarambwira ati wewe waramaze kuronka nyoko bukwe,
Akasema, nakumbuka jinsi alikuwa ananiambia, wewe umeshapata mama yako,
ati nanje ninaronka abakazana biwanje
na mimi nikipata wakwe zangu,
kurya naho ndakuraba buri munsi bizoba biheze, nzoza ndakuraba rimwe rimwe, nzoza ndaraba abakazana banje.
vile nilikuwa nakuja kukuangalia kila dakika, itakuwa hivyo, nitakuwa naangalia watoto zangu sasa.
Igihe bagenda guka umukazana wa mbere,
Wakati walienda kutoa mali, ndo penyewe alianza kuugua.
kuko niyo yagwariye, yarafise umunezero udasanzwe,
Alikuwa na furaha tele.
umunezero udasanzwe.
Alikuwa na furaha tele.
Muga Satani ni umwansi w'ivyiza.
Lakini Shetani ndo hivyo.
N'urubanza ku mukazana ntiyarubonye,
Na sherehe ya mtoto hakuona.
yari mu bitaro.
Alikuwa hospitali.
Ariko Imana
Lakini Mungu
niyo ifise ubuzima bw'umwana w'umuntu.
ndo ambayo ana maisha ya mwanadamu.
Ndashimira Imana yo mu ijuru
Nashukuru Mungu aliyo mbinguni
kuri byose yadukoreye nk'umuryango.
kwa yoyote ametufanyia kwa familia.
Ndashimira ababanyi batubaye hafi,
Nashukuru kwa jamii ambayo iko karibu.
ndashimira abasenzi. Imana ibahezagire,
Nashukuru wale wamama wa maombi, Mungu awabariki.
Imana ibahezagire,
Mungu awabariki.
mwaratubaye hafi,
Mlikuwa karibu yetu.
baradufashije byinshi.
Kuna mengi mmetusaidia.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Ndashimira umuryango Mamudogo muka David, Imana imuhezagire.
Nashukuru mama yangu mdogo Ana,
Ibyo yakoreye mawe, Imana imuhezagire.
kwa vile vyote umefanyia dada yako, Mungu akubariki.
Aho yaserutse mu kiringo ca mama agwaye ndibungenza, Imana imuhezagire.
Kuna baadhi ya nafasi ulikava wakati mama alikuwa ameugua, Mungu akubariki.
Mama ari igikorwa akunda kunkorera iyo mvyaye.
Kuna vitu mama analifanyizia wakati najifungua.
Navyaye inshuro zibiri atavye, ntabwo byakunze ko abikora, ariko muka David yarahaserutse nk'umuvyeyi.
Nikajifungua mara pili, mama hakuwezekana kuonekana, lakini huo mama yangu mdogo alikuwepo.
Imana imuhezagire.
Mungu akubariki.
Abagenzi, Imana ibahezagire ku masengesho mwatereye mwese,
Marafiki, asante kwa maombi mmetusaidia.
turabashimiye cyane.
Tunawashukuru.
Sinobavuga amazina mwese ngo ndabamare, ntivyokunda,
Siwezi kusema majina yenu yote niwamalize,
ariko umwe umwe wese ico yakoze,
lakini kwa yule wote ambaye amesaidia, Mungu akubariki.
Imana imuhezagire. Murakoze.
Asante.
Ndabaramukije.
Na wasalimu.
Kw'izina nitwa Fidel,
Kwa jina naitwa Fidel.
nkaba ndi umuhungu.
Niko kijana wa huyu mama.
Rero ndi ngahe imbere yanyu kugira nshime.
Niko hapa mbele zenu nikishukuru.
Ntanguye gushimira Imana
Nashukuru Mungu
imyaka yose yamuhaye,
kwa miaka yote amempatia.
imyaka yose natwe yaduhaye kugira tubone mama akiriho
Na miaka yote Mungu ametupatia ili tumuone mama wakati ako uhai.
kugeza n'umunsi wiwe ava kw'isi.
Na akafika hii siku ambaye ameondoka.
Yatubaye mu ruhande imyaka yacu yose uko turi abana ndwi,
Amekuwa karibu yetu hii miaka yote kama tuko watoto 7.
kugeza hamwe atwigisha.
Akafika wakati ya kutufundisha.
Babiri muri twebwe dufise abo tubana,
Saa hizi wawili wetu tuko na wake zetu.
Imana imuhezagire.
Mungu ambariki.
Hama nkaba ngomba gushimira papa wanje.
Nataka kushukuru baba yangu.
Papa sinzi n'ingene bivuga,
Baba, sijui chenye cha naweza kusema.
imyaka yose tubayeho
Miaka yote tumekuwepo, hatuweza
ntitwigeze tubona papa na mama bashwana mu maso yacu,
kuona baba na mama wako wanagombana katika macho yetu.
nta munsi n'umwe twigeze tubibona.
Hatujawahi kuona.
Hamaze kugera mama agwara,
Ingefika wakati mama ya kuugua,
urukundo rwaraduze cyane.
baba kaongeza upendo.
Harageze
Ilifika wakati
aho mbura n'inguvu,
nikosa nguvu,
ariko Imana yarambaye hafi.
Lakini Mungu alikuwa karibu.
Kugeza n'uyu munsi ndabandanya nshima.
Mpaka hii saa nikingali nashukuru.
Ngoma nongere tena nshimire abakenyezi bo muri Pittsburgh
Nataka nishukuru kwa jamii ya wamama katika hii state.
ingene mwamwitayeho.
Jinsi mlivyojitolea,
Jewe sinzi ingene bashimira kwanza. Imana ibahezagire.
mimi sijui cha kuwashukuru. Mungu awabariki.
Ngoma nshimire n'abatoyi bacu
Nishukuru wadogo zangu.
ingene inzira bisizemwo babonye ingene mama agwaye.
Jinsi walijikamata wakati waliona mama anaugua.
Twaragerageje kuguma turi hamwe, nta watandukanye n'uwundi.
Tuli jaribu kukaa pamoja, hakuna mwenyewe amesabaratika.
Ingwara ingene twayibona twari tuzi ko ari umuntu akira umwanya n'umwanya, ariko siko vyagenze.
Wakati alikuwa anaugua tulikuwa tunafikiria kwamba atapona, lakini si ndio wenyewe vimetokea.
Subiye inyuma gato,
Nikirudi nyuma kidogo,
aho agwariye narabwiye umugenzi yari umugore wanje akiri iwabo,
wakati nilikuwa naugua niliambia rafiki yangu, wakati mke wangu akingali nyumbani kwao,
namubwiye uku: uye bagabo, umugenzi wawe aragwaye.
nikamwambia kwamba rafiki yako anaugua.
Batanguye guhuza kuva akiri muhira iwabo.
Wakaanza kuwa na undugu wakati akingali nyumbani.
Hageze no ku munsi w'ubugeni,
Ikifika wakati wa sherehe
naramubwiye: nurire,
nikamwambia usilie.
imezagiro yawe iraha nyene,
Yo anani baraka zako ziko hapo.
ariko kurira niko ariko bura.
Lakini kulia haingekosa.
Kugeza n'uno munsi arabandanya arira
Na mpaka hii saa kingana nalia.
n'amarira y'urukundo.
Ni malia ya upendo.
Nkaba ngomba kumushimira
Nataka nimshukuru.
kwanza. Namanza haguruke.
Asimama kidogo.
David, haguruka, haguruka. Ubwo nubwo buki bwanje.
Hii ndo asali yangu. You good man.
Simfise ingene umushimira
Sina jinsi ya kumshukuru.
urukundo yeretse mama.
Kwa upendo ameonyesha mama.
Yarakoze cyane rwose,
Asante.
yarakoze icyo twebwe abana b'abahungu tutoshobora gukorera mama.
Akafanya kitu sisi watoto wavulana hatungefanyia mama yetu.
Umwaka wa mbere tubanye
Katika mwaka wa kwanza tuko pamoja,
yaragaritse akazi, avuga agoma yiruka inyuma ya mama,
akasimamisha kazi yake akasema lazima nikimbilie mama.
no yamwoza, no yamurisha, no yakora ikintu cyo cyose.
Ndio yeye alikuwa anamuosha, anamvalisha, anampatia na chakula.
Imana ihezagira abavyeyi biwe
Mungu abariki wazazi wako
nabo bavukana.
na wenyewe mnatoka,
Naje ndagushimira.
nami nakushukuru.
Umunsi
Wakati
akazi kanje nkora ntwaza amatrake,
kazi yangu nafanya naendesha zile truck,
hari mu masaha ya saa 11 zo ku mugoroba.
ilikuwa kama saa 11 za jioni,
Nari mvuye muri Syracuse, New York,
nilikuwa natoka Syracuse, New York, niwa naelekea Florida.
ndiko naja muri Florida. Yanterefonye
Alinipigia
afise umunezero mwinshi,
ako na furaha tele,
ambwira ndibungenze.
akanambia niko na ujauzito.
Aho nyene naciye mparakinga itraka aho narindi,
Nilisimamisha tarake pale pale nipo, nikamkatia simu, nikaenda nje kwenye majani, nikapiga magoti,
nca ndamukatira kw'isimu, ica nja hanze mu twaci, nca ndafukama. Mumbabare, je sinsenga cane,
nikasema nisamee, siombi sana.
ariko uwo munsi narabikoze.
Hiyo siku niliomba,
Nasavye Imana ibintu bibiri.
nikasema naomba Mungu vitu viwili.
Nabwiye Imana kwane cari gisa kwari ugutegeka, kwari ugutegeka.
Nikamwambia Mungu, it was no a request, ilikuwa kumwambia.
Nabwiye Imana: Mana,
Nikamwambia Mungu,
fasha imbanyi y'uyu muntu wanje. Mu kw'icumi itariki 11
mwezi wa 10 tarehe 11 tukaenda hospitali kwenda kujipima tu kawaida, Wakamshika pale pale.
wagiye kwa muganga kwipimisha ibisanzwe, aca amufatiraho. Hari mu kw'icumi itariki 10
Ilikuwa
umwaka uheze.
mwezi wa 10 tarehe 10.
Itariki 11 aca aravyara
Tarehe 11 akajifungua mwanamke.
umwana w'umukobwa. Ivyo byose nabisavye Imana
Hivyo vyote nilivyoomba Mungu,
bivanye n'ingene mbona yafata mama neza agwaye.
kuona jinsi alikuwa anakamata mama yangu wakati alikuwa anaugua.
Ngize uyu ni umwana w'umukobwa agiye gufata mama wanje neza.
Nikasema huu ni mtoto wa kike ataenda kumsaidia mama yangu vizuri, na mimi Baba nisaidie, na huyu ambaye aje akamate mama yake vizuri.
Nanje Mana mfasha uyu wiwanje nawe avutse aze afate nyina wiwe neza. Nasavye umwana w'umuhungu, nasavye umwana w'umukobwa, Imana irabikora.
Nimeuliza mtoto wa kike na Mungu akafanya.
Imihezagiro Imana imuhe.
Hiyo blessing Mungu akupatie.
Hama nkongera nkashimira namwe mwashitse ngaha uyu munsi,
Na mimi nikawashukuru tena kwa nyinyi mmefika leo.
abatelefona, abaza gutembera ingene ameze, namwe mwashimye.
Kwa wote mmepiga simu na wote ambao
Imana ibahezagire.
na Mungu awabariki.
Kuri murakoze,
Mungu awabariki.
tubandanye kubisengera tubandanye twigumya.
Na sisi tunaendelea tukijikamata.
Murakoze cyane rwose.
Asante.
Za Kirundi tutaimba wimbo wa 211. We are going to sing the song in Kirundi number 211. The one who may have the song can introduce us. Mwenye ana wimbo huo anaweza kutuanzishia tuimbe wimbo huo wa Kirundi wa 211. Hiyo hiyo. Hari igihugu ciza cane twasezeraniwe n'Imana, tukirorere twizigiye, nguko Data yakitweretse aheza mw'ijuru, Kuwaomba mujitahidi tufanye mzunguko twende kule, ijapokuwa kuko jua, lakini jua sio kali. Hata na mimi mwenyewe nywele zimedondoka, nafikiri naweza kusimama vizuri. Na tunawaomba watu mjikaze, tufanye mzunguko, tuzunguke. I'm asking everyone if you can surround Tom, everyone if you can move and make a cycle. Tunawasihi jameni, tufanye haraka, tuzunguke. Baridi iko inakuja, hatutaogopa baridi. Tufanye mzunguko hapa, yani inaweza kuwa ni vizuri zaidi ili watu waone wote washirikishwe mambo tuko tunafanya. Would you like to make it a cycle? Can you move fast so we can do the things? Mnaogopa jua? Jana kuna mmoja alikuwa anatetemeka kule wakati walikuwa anakaa nje. Basi. So I'm introducing Pastor Emmanuel. So to mchungaji.
In me.
Mimi ndimi ufufuo na maisha. Yule anayeniamini kama afe bado ataishi, na yule ambaye akiniamini hatawahi kufa.
I know that my Redeemer lives, and that in the end he will stand upon the earth. And after my skin has been destroyed, yet in my flesh I will see God. I myself will see him with my
Ninajua ya kwamba Mwokozi wangu yuaishi, na mwishoni nitasimama hapa kwenye ardhi. Na baada ya mwili wangu kuoza, lakini mwili wangu utamuona Bwana. Mimi mwenyewe nitamuona Bwana kwa macho yangu.
For we brought nothing to the world, and we can take nothing out of it.
Kwani tulileta, hakuna kitu tulileta duniani kutoka hapa duniani, na hakuna kitu tutaondoa hapa duniani.
The Lord gave and the Lord has taken away. May the name of the Lord.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina lake lisifiwe.
That's the word of God.
Hilo la Bwana.
As a providence looking for the general resurrection day and the life of the world to come. Christ, at whose second coming in glorious majesty to judge the world, the earth and the sea shall give up their dead, and the corruptible bodies of those who sleep in him shall be changed and made like unto his own glorious body, according to the mighty working whereby he is able to subdue all things unto himself.
Jinsi ambavyo Baba wa hii tu wake kwenye udongo, tukifikiria juu ufufuo siku ya mwisho na pia atakayokuja kwa jina la Yesu Kristo wakati wa kuja kwake mara ya pili, akiwa mwenye nguvu wa kuweza kutusaidia katika kujua jambo la mbingu na dunia, na pia maji yote yatatoa wafu, na miili hii yetu ambayo ni ya kuisha yote yatalala ndani yake na yatafufuliwa kwa upya, na ataonekana katika kulingana na utukufu ambapo yeye ana uwezo wa Fanya hivyo yeye mwenyewe.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, our merciful Father,
Baba wa mbinguni, Baba mwenye rehema,
we are here in your presence,
tuko hapa mbele zako
feeling that you are here right with us.
tukijua ya kwamba uko pamoja nasi siku ya leo.
Lord, thank you for the life of our sister.
Baba, asante sana kwa maisha ya dada yetu.
Lord, thank you because you already welcomed her in your garden.
Baba, asante kwa sababu tayari umemkaribisha kwenye shamba lako,
And now we commit her body to the ground
na sasa tunauweka mwili wake ndani ya udongo
in hope for the resurrection of the dead.
tukitumaini ya kwamba siku ya kufufuka utakuja.
Lord, thank you for this day, and we glorify you in this place.
Baba, asante kwa siku ya leo na tunakuinua mahali hapa.
In the name of Jesus, we pray. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Est-ce que vous allez demander pour qu'on puisse descendre le corps avant qu'on appelle les gens?
Okay, it's time, yes. All right. You can proceed.
Family and friends, on behalf of the Robinson Funeral Home and
Marafiki,
it has been a
familia,
pleasure to serve this community and this family.
imekuwa jambo zuri sana kuweza kuwa pamoja nanyi siku ya leo kwenye familia hii.
I want to say thank you to everyone
Tunataka kusema asante kwa kila mtu
who traveled near and far
ambao walitoka karibu na mbali,
to show your love for this family.
ambao wameonyesha familia hii upendo mkubwa.
Maybe you sent a flower.
Pengine ulituma maua,
Maybe you sent a card.
pengine ulituma kadi,
Maybe you sat quietly and whispered a prayer.
pengine ulikaa umenyamaza halafu ukasema ombi lako.
Whatever you have done,
Chochote ambacho umefanya, tunasema asante.
we say thank you. This will conclude
Hii tu itamaliza
our final celebration
jinsi ambavyo tumemuaga dada yetu
for our loved one.
kwa sababu ya huyu mpendwa wetu.
We pass will be in Northview Heights. Celebrate.
Wakati tutatoka hapa tutaweza kuenda Northview Heights,
As you depart from this place,
na mnapotoka hapa
please be careful.
muwe wa tahadharifu.
May God bless you.
Mungu awabariki
Have a smile up on you.
na yeye apate kuwapa tabasamu ya milele. Tunawashukuru sana.
Kwa wakati huu ni wakati wa kushusha mwili, kisha baadaye tunaendelea. It's time to lower the body and then we can continue for other process.
Give me a second to go get them, please.
Tuzoririmbira mwijuru indirimbo z'aba
So are the flowers the three for the family members? I didn't get it.
Well, they go with the body, but you can give them to the family as a keepsake. If they take a rose, if they,
Oh, they go with the body inside.
yes.
Okay.
Do you want them with them?
Hmm?
You want them with them? There you go.
No. Yeah. Okay.
tuzorirayo bagenzi aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi aheza aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi aheza Mwijuru tuzohurirayo bagenzi. Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi. Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi. Tuzoshimira Data cyane imbabazi yatugiriye n'ubuntu bwiwe n'urukundo n'imigisha yacu njubuye. Aheza, aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi. Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi. Tutaendelea. Anayeongoza ibada ya mazishi tutampatia ili aweze kutoa neno la mwisho la kurudisha mwili udongo kwa udongo, lakini matumaini ya ufufuko wa milele katika Kristo Yesu.
From dust into dust, we commend you now in the name of the Lord, in his hands.
Kwa jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Tutaalika jamaa la mama dada Dorcas wakuje hapa kwa kuchukua udongo waweze kumwaga wakitupia ndani, na maua pia kwa kuweza kwa kumwaga na matumaini ya kwamba tutakutana naye mbinguni. So I will be asking the family of our sister Dorcas to come, and so that we be putting so the sound also the flower with the hope that we meet with her one day in heaven. Taomba Pastor Pacifique yuko wapi? Jamaa, I think maybe if you would be this way holding it, so if you can stand it like this, I think it's Aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi. Aheza
Urabe ntibibe byinshi batarashirako umufuniko umuryango.
hiriwe. Imigazushiza malira. Tunaalika ni jamaa kwanza, mapasore tutawaita, kisha baadaye wachungaji ndio watakuja baada ya jamilia. So we are calling the family members, and after we call the pastors and the other people. Tunaalika watu wa jamaa, kisha baadaye itakuwa ni wachungaji, kisha watu wengine. Wachungaji msubiri jamaa imalize huduma. Dirayo magenzi Aheza za mwijuru tuzohurirayo bagenzi, aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi, tuzoririmbira mwijuru indirimbo z'abahiriwe, ntituzongera kubabara, tuzoba dushiza marira aheza mwijuru. Umuryango aba ariwo utangura, hanyuma turahamagara abapastori, hanyuma hacakurikira abandi bantu bose. Jamaa wakimaliza kunaingia wachungaji, kisha watu wote watapata jinsi ya kutupa udongo. Tuzoririmbira mwijuru indirimbo z'abahiriwe. Eh? Nongera kubabara tuzoba. Kwa kuokoa wakati tunahitaji mapastori wachungaji wapite kwa upande ule, nani wanaweza kutupia udongo wachungaji?
Pasteur, juste ne pas mettre trop de terre avant qu'ils referment.
Oui,
Il faut mettre la terre, donc peut-être avant les pasteurs.
Okay. Na watatia kidogo kidogo. Yeah? Watajaza hiyo baadaye, lakini mtie udongo kidogo kidogo, kwa sababu wanajua vile watatia pembeni pembeni kwa kuitengeneza vizuri.
Yeah, bavuze umufuniko guri hano inyuma, bashaka hano baboneho umwanya.
Hiyo ya mwisho na utasikia Injili, atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi? Watu nina nyimbo za wokovu zitakaponyamaza huko. Uliyelikata neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Muwapishe watu wanataka kuleta mfuniko wa sanduku. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Waache njia, waache njia, muwapatie njia watu hapa. Yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu. Watu waache njia hapo katikati. Ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Nyangano. Wanahitaji watie mfuniko kwanza, kisha baadaye watu wataendelea kutia.
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu msogee, msogee nyuma. Uko uliyelikata neno zuri la Mungu, utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi Rafiki utakuwa wapi? Nani mwenye anatusaidia wimbo mwingine? Nje ndo Mkristo. Mimi Mkristo. Nani mwenye anaweza kutupatia nayo? Kristo mu bintu byose kushi je ndi Umukristo nginaye na ibihugu
Cyose contwenga je ndi umukristo wo mu mutima kuko ciga Kristo yapfa yazira jewe bikwiye nanje kundamukunda. Je ndi umukristo umva ubuntu narakijijwe nkurwa mu vyaha. Je ndi umukristo naho noterwa arushwa nkaja mu ntambara. Je ndi umukristo nkaba umusoda mu ntambara ndwana n'ivyaha. Umugabisha n'umwami Yesu nitwaba kumwe nzokwama ntsinda. Je ndi umukristo ndumwambukira ndakobeje mu rugendo rwanje ivino mw'isi ndabinyoye ugaye ndondera ivyo mw'ijuru. Je ndi umukristo intara yacu iri mw'ijuru ku Mana yacu ntanzaribayo nta n'amagorwa abaho bose baguwe neza. Je ndi umukristo ico ni ikintu gihumuriza umutima wanje kiranyibagi zimibabaro nkumva nduhutse kubw'Umukiza. Je ndi umukristo uko ndi kose maze Akanya muneza kenshi zoba miriwe ngiye mwijuru tugira kanya muneza kenshi zoba miriwe ngiye mwijuru. Kristo mbukira ndakobeje mu rugendo rwanje ibyino mw'isi ndabinyuye sigaye ndondera ivyo mwijuru. Genda umukristo intara yacu iri mwijuru kumana yacu nanzaribayo nanamagorwa abaho bose bawe neza nari abaho bose baguwe neza. Ndi umukristo ni ikintu gihumuriza umutima wa iranyibagi simibabaro nkumva ndutse kubumukiza. Genda umukristo aho ndi kose maze ndengukijwe ngeze gupfa irakanya za kenshi zoba mpiri ngiye mwijuru zogira kanya muneza kenshi zoba miriwe ngiye mwijuru. Kristo ndiwe byo gupfa ndi umukristo nshinge ntahe na igihugu cyose cyunwe ndi umukristo wo mu kubunsi Kristo kukwao ya.
Ongea hapa ijapo tu
Attention, attention, attention.
tunaomba watu ambao wako huku munipe masikio kidogo.
Hello. Yes.
Tunaomba watu wote tutoke hapa na kwenda pale Northview Heights. Ukivuka ile geti tu utaangalia mkono wa kushoto, utaona kwenye tumeandaa, tumeweka maturubali kila kitu. Tunaingia pale ndio tunanawia mikono. Mengineyo tutazungumzia pale pale. Asanteni sana, mubarikiwe.
Aha. Sasa kwa hiyo tunahitaji tuombe jameni. Tutaomba kwa kumalizia programu hii kama vile mumeelewa, tutakutana, tutaendelea, programu zingine zitaendelea huko. I'm going to pray to close this service and knowing that we are going to meet to the other side. So we still have some flowers. Na, ni one. So the family is invited to give, so to put the flowers. Tunaalika jamaa, jamii wakuje kwa kutia maua mbele tuombe kwa kumaliza. Wenye kuwa na maua wakuje watupie tupie maua hapa.
Wengine mnaweza kupita kule pembeni.